Matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Na ndio maana madaktari wetu na wataalamu wa afya kila mmoja anazungumzia sasa tuombe Mungu, kila mmoja anazungumzia tule mitishamba, tujifukize. Imekuwa kama ilivyokuwa miaka 8 au 9 iliyopita, kila mmoja sasa inabidi anywe. Wakati ule ilikuwa kikombe cha babu wa Loliondo, sasa inabidi kila mmoja ale malimau na tangawizi na kujifukiza hii mitishamba ili kupambana na korona, kwa mujibu wa rais wetu mwanasayansi. Kwa watu wanaogopa kwa sababu wameona kwa macho yao miaka 5 iliyopita jinsi ambavyo yeyote anayepingana na rais amefanya. Ndio maana ya hiki unachokiona.
Naam, na tukimalizia, Mheshimiwa Lissu, watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza hata kwenye mitandao, je, ndugu Lissu alienda wapi? Mheshimiwa wetu alienda wapi? Ni nini anafanya kule aliko? Labda kwa sasa, manake haujatokea hadharani siku nyingi kiasi tangu uende kule Ubelgiji. Uko wapi na ni nini ambacho unakusudia kufanya katika siku za karibuni, wafuasi wako wajue?
Niko Ubelgiji ambako nimekuwepo hapa tangu mwezi Novemba, mara tu baada ya kulazimika kukimbia Tanzania, na hapa nimeendeleza mapambano, nimeendelea kuwasiliana na kuzungumza na Watanzania kila wiki, katika kila Ijumaa nazungumza live na Watanzania. Na tangu hili wimbi la corona lianze upya, nimekuwa na shughuli nyingi sana ya kuzungumzia hali halisi ilivyo Tanzania. Kwa hiyo niko active kweli kweli. Na kwa taarifa tu ya wasomaji wako, nasubiri hili wimbi lidhibitiwe, uwezekano wa kusafiri urudi, ili niweze kutembea katika nchi mbalimbali za Ulaya, Marekani ya Kaskazini, za Afrika, ili kuzungumza haya mambo mabaya yanayoendelea katika Tanzania ya Magufuli. Kwa hiyo hapa nilipo kazi inaendelea, mapambano yanaendelea. Wimbi hili janga la corona likidhibitiwa, tukaruhusiwa kutembea, nina mpango mkubwa sana wa kufanya kazi kubwa tu katika hizo nchi ambazo nimezisema za nyuma, ili vifaa vya tiba kama barakoa au madawa yaingie nchini, lazima kwanza yaruhusiwe na Bodi ya Viwango ya Tanzania, Tanzania Bureau of Standards. Lazima ziruhusiwe na Mamlaka ya Vyakula na Madawa, Tanzania Food and Drugs Authority. Hakuna barakoa inayoweza kuingia Tanzania bila kuruhusiwa na vyombo vya serikali yake, bila kuruhusiwa na serikali yake. Sasa kama ni kweli kuna barakoa zimeingia ambazo kwa madai yake zina korona, maana yake ni kwamba serikali yake imeruhusu vitu hivi vibaya viingie nchini, na hivyo vyombo havifai kuendelea kuwepo, na yeye mwenyewe hafai kuendelea kuwepo madarakani. Maana yake ameingiza Watanzania kwenye hatari. Kama ni kweli kuna barakoa ambazo kama anavyosema barakoa zote za nje zinatuletea korona, maana yake ni kwamba yeye na serikali yake walioiruhusu hawafai kabisa kuendelea kuwa madarakani, na in fact wanatakiwa wachukuliwe hatua za sahihi za kisheria.
Naam, na sasa tuzungumzie wataalam. Nchini Tanzania kuna wataalam mbalimbali wa kisayansi, taaluma hiyo ambayo inahusiana na ugonjwa huu wa COVID-19. Kuna maswali yanaulizwa, ni kwa nini hakujawa wataalam ambao wanasimama hadharani au bila wasiwasi wowote na kueleza msimamo wao? Inakuwa ni kama iwapo watazungumza, wanazungumza wakiwa kando kando, pembeni. Unahisi ni nini hiki kinafanya hayo yatokee, Mheshimiwa Lissu?
Tangu Rais Magufuli aingie madarakani mwaka 2015, ameendesha nchi kwa mkono wa chuma, kwa ukandamizaji mkubwa, kwa vitisho na kwa kuumiza watu. Kwa hiyo wataalamu wote wa serikali na wa nje ya serikali Wanaogopa kwa sababu wameona katika kipindi cha miaka 5 jinsi ambavyo Rais Magufuli anaweza kuumiza watu, anaweza kuumiza mtu yeyote anayekwenda kinyume na msimamo wake. Sasa kwenye hili la corona, Rais Magufuli amesema hadharani mara nyingi, sio mara moja, kwamba hakuna corona. Amesema mara nyingi, sio mara moja, kwamba chanjo ambazo dunia nzima inazigombania sasa hazifai. Amesema mara nyingi, sio mara moja, kwamba barakoa zinaleta sumu, hazihitajiki. Yeye mwenyewe amesema kwamba havai, na aonekana havai. Yeyote anayepingana naye atakiona cha mtema kuni. Na ndio maana madaktari wetu na wataalamu wa afya kila mmoja anazungumzia sasa tuombe Mungu, kila mmoja anazungumzia tule mitishamba, tujifukize. Imekuwa kama ilivyokuwa miaka 8 au 9 iliyopita, kila mmoja sasa inabidi anywe. Wakati ule ilikuwa kikombe cha babu wa Loliondo, sasa inabidi kila mmoja ale malimau na tangawizi na kujifukiza hii mitishamba ili kupambana na corona kwa mujibu wa rais wetu mwanasayansi. Kwa watu wanaogopa kwa sababu wameona kwa macho yao miaka 5 iliyopita jinsi ambavyo yeyote anayepingana na rais amefanya. Ndio maana ya hiki unachokiona.
Naam, na tukimalizia, Mheshimiwa Lissu, watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza hata kwenye mitandao, je, ndugu Lissu alienda wapi? Mheshimiwa wetu alienda wapi? Ni nini anafanya kule aliko? Labda kwa sasa, manake haujatokea hadharani siku nyingi kiasi tangu uende kule Ubelgiji. Uko wapi na ni nini ambacho unakusudia kufanya katika siku za karibuni, wafuasi wako wajue?
Niko Ubelgiji ambako nimekuwepo hapa tangu mwezi Novemba, mara tu baada ya kulazimika kukimbia Tanzania, na hapa nimeendeleza mapambano, nimeendelea kuwasiliana na kuzungumza na Watanzania kila wiki, katika kila Ijumaa nazungumza live na Watanzania. Na tangu hili wimbi la corona lianze upya, nimekuwa na shughuli nyingi sana ya kuzungumzia hali halisi ilivyo Tanzania. Kwa hiyo niko active kweli kweli. Na kwa taarifa tu ya wasomaji wako, nasubiri hili wimbi lidhibitiwe, uwezekano wa kusafiri urudi, ili niweze kutembea katika nchi mbalimbali za Ulaya, Marekani ya Kaskazini, za Afrika, ili kuzungumza